Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5, kama kawa tembelewa na wageni mbalimbali kwa ajili ya kuongelea mambo yao binafsi, hasa hasa tukizungumzia katika idara ya sanaa. Na hapa pembeni yangu niko na mwanadada mrembo sana, anajulikana kama Lamona. Mambo vipi Lamona? Hem, tuambie kidogo kuhusiana na background yako.
Mi kwa jina naitwa Lamona Mo. Nimeanza mziki mwaka 2010 na mwaka 2008. Lakini kipindi hiko nilikuwa bado sijaingia studio kwamba na rekodi naanza rasmi kazi ya mziki, hapana. Nimeanza rasmi kuingia, nilianza kurekodi nyimbo inaitwa Kolo. Yeah, ndo ambayo nimeanza nao mziki. Nikarekodi ya pili ilikuwa inaitwa Sauti Yako, ya tatu You Are Mine, ya nne Ng'areng'are. Ninazo nyingi tu ambazo bado sijaziachia na ninategemea kuziachia siku sio nyingi, ila kwanza naanza na hii ya Ng'areng'are. Yani 2008 ni kwamba sikuwa naingia rasmi studio kurekodi, kwa nahifadhi tu melodi zangu. Video ninazo tatu, Kolo, You Are Mine na Ng'areng'are ndo ziko na video, lakini Sauti Yako ni audio. Mimi nyimbo zangu huwa napenda sana kurekodia kwa King Niva. Yeah, studio yake inaitwa Uptown Music. Ni studio ya kipekee, yani ile ndo studio, yani ndo studio niseme
Kwa Morogoro au?
yeah. Yani ile ndo studio mama, yani lonely ya mimi. Unajua? Ya, sijawahi kuchepuka studio. Lakini kwa sasa hivi nilipata ruksa kutoka pale studio nikaja kufanya kazi huku Dar. Nimefanya pale kwa C9 Record. Kazi ile bado sijaichukua, lakini siku hizi mbili naweza nikaichukua ikawa mkononi mwangu. Kwa hiyo naamini kwamba nitaachia kazi nyingi nzuri zaidi ya zile kwa sababu nimejipanga rasmi.
Umeamua kutubadilishia ladha. Oh, anyways, wewe unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya Afropop. Afropop yani ni mziki ambao unachezeka. Ni mziki kama labda kina Mawasa ama wanaofanya ndo Afropop, labda kina Yemi Alade. Yeah, ndo kama hivyo. Kwa bongo ni mwanaume alionivutia, Barnaba. Yeah.
Okay. Anyways, katika zile nyimbo zako zote umefanya mwenyewe, kuna nyimbo umemshirikisha mtu yoyote, msanii yoyote wa Bongo?
Kwa Mine nilifanya collab na msanii anaitwa Hans Rili. Yeah, anapatikana pia Morogoro. Ipo nyingine ambayo tayari nimeshafanya na Barnaba, lakini bado sijaiachia na yenyewe pia kuja. Ndio hivyo, yani zina
Umefanya na Barnaba. Sasa Lamona, of course umeiangalia game ya mziki ilivyobadilika.
Ndio nimeshaiona.
Na wewe umeamua kabisa kujiingiza kwenye hii tasnia ambayo ni ngumu sana, inahitaji umakini, inahitaji ubunifu, inahitaji yani kujituma kwa asilimia zote 100 na hata zaidi ya 100.
Mimi binafsi napenda kuwaahidi kwamba mashabiki zangu, jamii kwa ujumla inaonizunguka, sitowaangusha kwa sababu natumia akili nyingi mpaka leo kufika hapa, ina maana tayari nimeshatumia akili. Sawa? Kwa hiyo naahidi kwamba nitazidi kutumia akili nyingi kuhakikisha kwamba nawaletea mashabiki zangu vitu vizuri. Yeah, naahidi kwamba nitabadilika kila siku zinapokwenda. Yeah, ili kuhakikisha nafikisha kitu kinachohitajika kwa jamii inaonizunguka. Yeah.
Kuna wasanii wa kike wengi sana Tanzania, wengi tu, akina Vanessa Mdee, akina Maua Sama kama ulivyonitajia, kuna Ruby, kuna Nandy, kuna nani tena yule Lulu the Diva, Wako sana wasanii wa kike. Tuzungumzie kwenye engo hii ya wasanii wa kike, labda hamna msanii yote wa kike ambaye kakuvutia kufanya naye ngoma?
Msanii ambaye amenivutia kufanya naye kazi? Labda Shishi Baby.
Shilole. Eh? Kwa nini Shilole?
Hapana, kwa sababu unajua mziki wake Shilole anaofanya ni design sawa na kwangu. Kwa hiyo naangalia kitu gani ambacho nikifanya kitavutia mtu. Unajua, kwa sababu mziki wangu ni wa kuchezeka. Nikifanya na Shilole utakuwa mzuri zaidi. Sawa? Nahisi tutasogea kwa kiasi kikubwa, tutapiga hatua.
Okay, turudi kwenye nyimbo yako ya Ng'areng'are. Director wa hii nyimbo ni nani? Na umefanyia wapi?
Director wa hiyo nyimbo anaitwa King Kiba Kibamba. King Kiba Kibamba.
King Kiba Kibamba. Alikiba huyu tunamjua au King tunamjua sisi?
Hamna, sasa imekuwa King Kiba Kibamba.
Hujui kwa nini anatumia King Kiba?
Hapana, mimi siwezi jua.
Yeye anajiita King Kiba Kibamba.
Yeah, ni director wa Morogoro na kazi hii tulifanyia kule kule Morogoro.
Unaweza kutembea labda ilikugharimu shilingi ngapi mpaka ukamilishe ngoma ya Ng'areng'are? Of course nzuri, mimi nimependa, inachezeka nini, unaweza ukajimwaga kama mduara fulani hivi.
Yaani hii nyimbo kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofika nimeshatumia gharama nyingi sana.
Shilingi ngapi? Milioni ngapi? Milioni 60, 100.
Hapana, yani ni nyingi kidogo, yani Ng'areng'are nilitumia kiasi kikubwa kwa sababu nilikuwa nahitaji nipate kitu kizuri. Yeah.
Unaweza ukatuambia ni shilingi ngapi umetumia?
Ili kupata kitu kizuri lazima uzurike, nasema. Kwa mimi nilizurika nikapata kitu kizuri.
Kuzurika vipi yani? Mtu tuweke vizuri kwenye kuzurika.
Si ndio hivyo nikatumia gharama nyingi kama milioni 30.